Jaribuni wenyewe, mkijijaribu muone kama mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Tumeingia mwisho wa mwaka, tuko mwisho wa mwaka, tumebakiza siku chache sana, siku kama 11 au siku 10 kuingia mwaka mpya. Lakini je, tunabadilisha tarehe au tunaingia mwaka mpya? Kuna tofauti ya kuingia mwaka mpya na kubadilisha tarehe. Mungu akamwambia Musa, siku ya leo itakuwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza na mwaka wa kwanza, siku ambayo alitoka katika nchi ya utumwa, siku utakayotoka katika utumwa wa kifikra, utumwa wa kihisia, utumwa wa kimawazo, utumwa wa mahusiano na uchumba. Hiyo ndio siku yako ya kwanza ya mwezi wa kwanza na mwaka wa kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. So siku ambayo mimi niliokoka ndio siku ilikuwa siku yangu ya kwanza katika eneo la wokovu, kwa sababu Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa wapi? Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. So I started living siku ambayo nilikuwa born again, siku ambayo nilizaliwa mara ya pili, nikafanyika kuwa kiumbe kipya, nikaanza maisha. Haya maisha hayafanani na maisha ya ukoo wangu, ni maisha tofauti. Adresi yangu ile ya ukoo haisomi tena, inasoma adresi ya ukoo wa Simba wa kabila la Yuda, adresi ya ukoo wa kabila la Daudi. Adresi hiyo ndio inayosoma. Siko huko tena kwenye adresi ya Kabelege. Nina adresi ya Kabelege kwa sababu is issue of document, but in spirit I'm not there. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa, akiwa amekuwa.